Make a president in this country without other tribes. It's not possible. Second, Matiang'i is not a politician. Matiang'i is a professional. Matiang'i is a lecturer. We also need to look for the track record. Where was he from then he was Egerton? What happened there? Wakati alikuwa lecturer Nairobi University, akavutwa akiwa lecturer, so akaenda akakuwa ministry. What did he do ministry? Kuna watu walitupwa River Nyala na nini na nini, all those kind of things. Let the people know that who is Matiang'i.
Ciana ciake no matikahutie ngoro yake, no ngoro yake nĩ ya Mwathani, matikamĩhutie ona hanini. Na Ngai ndũgetikĩre Gachagua ahutie ngoro yake, ngoro yake nĩ yaku Mwathani witũ, mũteithie. Nĩ maũndũ maingĩ ingiuga, tuge twatigĩra Ngai, tuona bathi nĩ tũkamuona rũciũ. Tũngiuga.
Ndũmĩrĩri itũ kũrĩ.
I want to tell Ndindi Nyoro, Kikuyus, they are not ready for a young person like you. Na ukitaka kujua, sema bunge hii, serikali ivunjwe, usimame hiyo kiti. That's what I will say. Try and see. Hata Uhuru aliposimama mara ya kwanza, Wakikuyu alisema huyu bado ni kijana, wacha rais, wacha Mwai Kibaki atengeneze nchi kwanza, na tutampea akapewa baadaye. We are not ready. Na mimi naona hata Ndindi Nyoro wanabeba pesa yote na mandege na wengine wanaenda huko kupeleka pesa huko. I'm asking Ndindi Nyoro, wewe umepeana pesa Murang'a ikatosha? Wewe umepeana Nyeri, umepeana Kiambu, umepeana Kirinyaga. But you just go to go and join the people who are inciting the country. Let me tell you, I will not accept. Nilikuwa mtu mmoja, nilikuwa frontline kutafutia Ruto kiti, kumtafutia kura. I sacrificed myself. Sikukuwa napigania hii serikali mimi nifaidike ama nikuwe na pesa ya wizi kama hiyo. Nilikuwa napigania hii serikali ili wananchi wafaidike. Sasa rais ameenda Ulaya, amepewa pesa, amepewa pesa, amepewa pesa, which is very good. The president is working, lakini sisi tuko chini yake, tuache kumtatiza na kufanya engagement ya matusi na ukabila. And I want to tell people of Rift Valley, tusiingizwe kwa hiyo pesa ya wizi ifanye tuanze kukosana kama wananchi wa Kenya, ianze kutuletea incitement ya ukabila. I'm not ready for that. But I'm saying in Rift Valley, there is no incitement. It is the first time in record tulipigana sisi wenyewe, tulichaguana sisi wenyewe bila damu kumwagika kati ya Mkikuyu na Mkalenjin. No bloodshed. Central, no bloodshed. And other areas of Kenya, no bloodshed. I'm telling, I have not said things. Hii ni testing, testing. Niko na maneno, niko na maneno. Na kama wanataka tuongee kwa media ama kwa social media, we can do it. We don't want corrupt people. Wengine wanasema wanataka hiyo viti. They are corrupt, we know. Hata wakati walikuwa kwa Ministry, National Service, all these things we know. Wakiwa magovernors, if we front people wale wako tainted na ndio wanaanza kuharibu siasa kwa nini? Tutachambua mihoteli yao na vitu yao, waseme hiyo vitu yote walitoa wapi. We want peace in this country. We want to say well. Na tuache kujiona huyu uko position hii na huyu ingine. Lakini I know the illiteracy ile wako naye. Yeah? That's where the problem is. Yeah? How do you think that's a mtu kama Sudi hata kutembea anatembea kama ako mgonjwa huko chini namna hii kwa style ya pesa kujaa. Sasa anatembea na style ingine namna hii namna hii, ni kama huko chini imefura. What is this? We are ready. Tujibuane. I want you to respond on me. I'm ready to respond. I have nothing to lose. 2 years. Sina kazi na sina pahali niko, lakini I know how to survive. Hakikisho yangu na rais ama mpango yangu ilikuwa amalize mwaka yake 10. Lakini I have started very early. Vita ambaye haina sababu. Eh? Uchumi ni mbaya. Hiyo sasa tumeingiza wizi ya pesa, billionaires within 1.5 year. Tumeanza sasa kuingiza watu vita kwa vita wenyewe. Hizi mandege hata leo sijui ziko wapi leo. We are disturbed Friday and Saturdays na Sunday mandege. Watoto hawezi kulala.
Hata niona mwingine Nairobi, unatoka Nairobi unaenda Thika na ndege, surely it's about 600,000 kutoka Nairobi kwenda Thika, na mkifika huko mnapiga watu risasi, mnaua, mnapanda ndege mnaenda. Kenyans know who is Ngunjiri or who is so and so. Na kwa sababu watu wote walitoka pahali wamechaguliwa, jirani wanajua umebadilika kwa njia gani. Tukirudi twende ati mikutano tunasema we don't want corruption, we don't want this. Watu wanacheka, wanasema huyu tulimjua kutoka akiwa pahali fulani mpaka pahali fulani yuko. We want peace. Deputy President is in Eldoret today and tomorrow. Na mnasikia kuna wakora, na I'm telling this Kindiki asikie. Kuna wakora wamepanga huko, na nitakwambia nani wamewapanga. Wanajaribu kuanza inciting people. The ball we want to use, tuko tayari kucheza hiyo mchezo, hakuna shida ingine. We are very much ready. Kwa hivyo watu waache hiyo menye menye, eh? Watu wengine kama Kuria, mi naomba nyinyi wote muombee Kuria. Kuria is confused. Nilimwona kwa Citizen, I felt mercy. He cannot express himself. Anasema hii mara, anasema hii mara, anasema hii mara. And I like Kuria. He came here when you have problem. Lakini Kuria, tuliza ball. Uongozi wa Central hautafutagwi na namna hiyo, and you are my brother and you are young. Let's respect the people who are in the seat. Kwa sababu na nyinyi wale watakuja kupata hiyo viti, you will be respected. Kwa hivyo mambo ya kusameheana, nimerudia na nimesema, Baba yetu ulio mbinguni, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehea wale tunakaa nao. That is the issue. Lakini pesa ikiingia inafanya watu wanakuwa walevi. They don't understand. Sasa naona wameincite vijana huko, wanaanza kwa matweet kusema mambo fulani nini na nini. Kenyans, we are ready. Kenyans, muko na macho. You decide. You know the people you elected. You know why. You want the other people you want to elect maybe 2027. You know why. The ball is on your side. You voter. Today, I've decided to talk. I've been so quiet. Nimekuwa nimeenda low profile, nimenyamaza, lakini nimeona pahali mambo imefika. Mimi kwa ile siasa niko naye na ile miaka niko naye, mimi ni mtu ya amani. Nimeongoza amani Nakuru County, Rift Valley and all over. Nilikuwa nikiongoza amani, lakini kumefika pahali nikaona I have to talk now and I have to address what I think, kwa sababu nikiangalia, nimepima hii serikali hatukushinda, ni Mungu alishinda. Tulipewa na Mungu hii serikali, tulikuwa pahali nyembamba sana, na hii serikali Mungu akatupa, na hii serikali ya Mungu alipotupa, tunaona sasa tunataka kuharibu. Why? If you see now the fight, 1.5 years, only 1.5 year, it will be the record of Kenya. Serikali ambaye imepeanwa kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, and within 1.5 years tumeanza kuharibu madharau, kutukanana. We have created billionaires within 1.5 years, and Kenyans are looking at us. And let me tell you, tusisahau, and I want to tell the people I'm going to mention here, Mungu akikupa madaraka, wale wako wajumbe, wale wako mawaziri, Mungu akikupa madaraka, tafuta ngazi ya kuteremka kukaa na wananchi chini. Mungu akikupa pesa, tafuta ngazi teremuka ukae na wananchi chini, because Mungu hawezi kukupa pesa uhangaishe watu yake. Mungu hawezi kukupa madaraka uangushe watu yake. I'm seeing few people whom are questioning and I want to talk about them. Hapa iko mtu mmoja anaitwa Kimani Ngunjiri, ni mimi. Hapa iko mtu anaitwa Faruku. Hapa iko mtu anaitwa Sudi. Hapa iko mtu anaitwa Murkomen. I'm asking you, tulishikana tukafanya campaign usiku na mchana ya kusaidia rais. Rais akafanya usiku na mchana mpaka Mungu akatupa madaraka, wale walipata. Lakini ninawauliza, the same people, huyu ni Faruku, huyu ni Sudi, huyu ni waziri Murkomen. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango Ya kupiga deputy president. They have enough money. Murkomen 10%, 20%. Hakuna mtu hajui pahali tulikuweko na pahali tuko. In fact, wengi tukiuliza mzuri, kama bibi zao wataweza kuulizwa mzuri wakubali kusema, wengine walikuwa na underwear mbili peke yake. Ukioga unakausha hiyo, unaweka hiyo ingine. Today tunaonesha Mungu tumbo using the same money kupiga watu. Hiyo group ukienda Eldoret ni problem, wanakosi with waheshimiwa wale wengine. Ukienda Nandi is the same people. Ukienda Kericho the same. Ukienda Bomet is the same people creating problem. Ukienda Narok is the same people. Just because of small money. Let me tell you, fighting the deputy president is fighting the president. Kwa sababu they are one at one at the same time. So when you are fighting the deputy president, ni president mnapiga. Na mimi nawauliza ni aibu ya aina gani? Tulipiga serikali ambayo ilikuweko mbaya sana na ilikuwa imekaa ikamaliza miaka 10. The system we used na kuanikwa kwa makosa ya hiyo serikali ingine, si tutaanikwa mara 20 ya hiyo. Kenyans are watching. Usifanye wajinga, Kenyans. If you are buying a property, you must have a broker. Who sold you? Lazima uwe na wakili, lazima uwe na registrar, lazima uwe na mwenye shamba. You cannot hide yourself the things people are doing. Nimeenda duka moja hapa, imekuja juzi juzi hapo Lanet. Eh? Watu wanakuja, mtu anaweka 80 million cash kwa duka hii ya vitu ya hardware na nini, 80 million, ati atakuwa akichukua vitu pole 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 pole. Where is this money coming from when people are dying? Watu ya Mai Mahiu up to now hatujawasaidia, iko shida. The same people are mentioned here wanaenda na gari tano ya security. What have you done so that you can look for security to escort you? What is the problem? Tumetoka kwa wananchi wale walitusaidia kwa hii serikali, tumeanza kuwaonesha tumbo. Biblia husema ukishiba usimuoneshe Mwenyezi Mungu tumbo. We have started 1.5 years. We are billionaires. 1.5 years. Hata nimeona Waiguru gavana wa Kirinyaga anatusi deputy wakiwa ndege moja na president wakati wanaenda America. Watu watainterpret namna gani? Na una tweet. Do you want to tell us the powers you have kwa ndege and you want to tell us the president is maybe confirming you? Kama ni hii kiti vile deputy president alisema, kama watu wanapigania kiti ya running mate, the only two ways, kwa sababu naona wanawashawashwa namna hii, the only two ways, kama hiyo kitu inapiganiwa na kina Ndindi Nyoro na kina Waiguru na wale wengine, it's very simple. Na Murkomen naye anachujia anataka kuwa running mate. Eh? You cannot have running mate from one side or one tribe. Lakini there are two ways. Ningeomba iwe suluhisho. Hiyo kitu wanafanya kuhangaisha nchi na kuhangaisha rais kwa kupiganisha watu. Njia ni rahisi sana. It's only two ways. Ni either tungoje mpaka 2027 ndio uamuzi wa running mate utakuweko. Kama sio namna hiyo, basi serikali ivunjwe, muweze kupata ile vitu mnataka. There's only two ways. Lakini raia waliotuchagua tusiwahangaishe. Tunahangaisha sasa civil servant. I want to tell you this. Civil servant, they are worried. Popote wanafanya kazi, they are worried. Kwa sababu kuna watu wale wana nguvu zaidi to threaten them. Wewe ni wa kutoka wapi? Wewe ni wa kutoka wapi? Wewe ni wa region gani? We had that thing ambaye tulikuwa kwa serikali hiyo ingine, wewe ni mtu wa Uhuru, wewe ni mtu wa fulani, wewe ni mtu wa fulani. It was there. Tena we have repeated the same thing. Tumeingia kwa makosa the same. I urge you, Faruk, wewe ndio unapanga hiyo mikutano yote hata ya vijana. Wewe Sudi ambaye tulilia na wewe machozi tukitafuta hii serikali, Murkomen, na najua huyo deputy president unapiga wewe Murkomen alikusaidia kuingia kwa hiyo kiti kwa Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa umechaguliwa senator. I know even when you went nyumbani kwake ukamuomba azungumze na rais upewe hiyo kiti. Wizi imekuwa kubwa sana. I don't know whether Kenyans are asking themselves ni kwa nini Murkomen alitolewa kwa ndege rais akienda. American said already we have his record. Huyu ya wizi na ile vitu amenunua. And I'm challenging him aniambie tukuje tusimame na yeye. I have all the data. Pahali pesa nachukuliwa 10%, 20%, pahali amenunua properties, I have them. Yaani sisi tulichaguliwa kwa sababu ya tumbo yetu, si mwananchi. Mwananchi saa hii is suffering. Na sisi tunaoneshana matumbo. I'm telling you, God is there. Na Mungu wako mbinguni. Na mimi nawauliza, and I want to put it to you this. Kuna maombi na kuaga ya Mungu. Kwa sababu naona vita ya Gachagua yote, Deputy President, si kitu kingine. Ate kwa sababu walisameheana na Uhuru. That's all. Nothing else has done. Ninauliza, President wetu ametuonesha njia ya kusameheana. Walisameheana na Raila, which we are very happy. They have been together back na kampeni ya yeye, kisi ya OAU, which is okay. And we are happy for that, for the president, what he is doing. But Gachagua akisema amesameheana na Uhuru, it becomes an issue. Kwani kusameheana aina mbili? It becomes an issue. Hii vita tusiingize vita, turudishe vita tulikuwa naye tena. Sasa tuanze sasa kubrandi Uhuru ndani ya hii maneno, na yeye ameretire. Tuanze sasa kuingiza tena hiyo siasa ya kupigana. And I want to tell the president, I want to tell the Kenyans, mimi sina energy tena ya kupigana siasa ingine ya ukabila ama ya serikali. I have no energy. I'm just 1.5 year. Mimi miaka 2 sina kazi, and I'm not complaining because sikuwa napigania serikali nipate kazi. Tulikuwa napigania serikali iwe nzuri, mwananchi akae kwa njia nzuri. So I have all rights. Nikizungumza niseme this one is not good, ni haki yangu nikizungumza mambo kama hayo. Na mujue kitu moja, Wanjiku si mjinga. Wanjiku anaangalia tu. And I want to support and say mambo ya kuomba msamaha kama ni ya deputy president, kusameheana na Muigai Uhuru Kenyatta, hiyo ilikuwa wakati wa siasa, watu wanakuarushana. Baada ya hiyo watu wasameheane. Hata mimi nasema if I did wrong to the former president, anisamehe, na yeye ile anifanya baya, hata mimi anisamehe, kwa sababu this politics, kwa sababu ya kitu natafuta, it is Bible. Biblia imesema baada ya watu wakiomba, hata bishop waombe, nani aombe, unaweza kusikia mama huko nyuma ama mtu mwingine anasema tuombe maombi ya mwisho. This is the prayer. Inasemaga nini? Baba wetu ulio mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehea wale tunakaa na hawa. So we want forgiveness from God, but we don't want to forgive wale watu tunakaa na hawa. Sasa hiyo itaenda mpaka itaanza kurudisha ukabila. Unajua ka group imetaja, they are doing there on their zone only 40 million, 60 million harambee. Mtu mmoja atoa milioni 3 ambayo tunajua pahali walitoka. Milioni 3, milioni 4, eh? Mwingine anaambia wajumbe kaeni huko nyuma, mimi sasa ndio niko hapa mbele. So hiyo siasa hiyo. Sasa Eldoret there's a problem. Wenyewe Sudi anavuruga huko wakiwa na Murkomen na wametoka minority huko. Sasa huko siasa hiyo iko naijua inaendelea. Kutoka hapo walivuruga Nandi, kutoka hapo walivuruga Kericho, kutoka hapo Bomet waliaibisha rais because of giving the money ile walikuwa wanapeana pesa, walikuwa wanapeana pesa, rais akuja watu wapigane, ni aibu kubwa. Wakati president amekuja pahali need to be respected. Na hiyo ni ka group nimesema ya pandi ya milima iko wengine wakiongozwa na Ndindi Nyoro, eh? Going with the choppers everywhere. I want to tell Ndindi Nyoro, Kikuyus, they are not ready for a young person like you. Na ukitaka kujua, sema bunge serikali ivunjwe, usimame hiyo kiti. That's what I will say. Try and see.
Hata Uhuru aliposimama mara ya kwanza, Wakikuyu walisema huyu bado ni kijana, wacha rais, wacha Mwai Kibaki atengeneze nchi kwanza na tutampea akapoa baadaye. We are not ready. Na mimi naona hata Ndindi Nyoro wanabeba pesa yote na mandege na wengine wanaenda huko kupeleka pesa huko. I'm asking Ndindi Nyoro, wewe umepeana pesa Murang'a ikatosha? Wewe umepeana Nyeri, umepeana Kiambu, umepeana Kirinyaga. But you just go to go and join the people who are inciting the country. Let me tell you, I will not accept. Nilikuwa mtu mmoja, nilikuwa frontline kutafutia Ruto kiti, kumtafutia kura. I sacrificed myself. Hata siku moja niliamka kwangu nyumbani nikashindwa, is it the police station ile nilikuwa najenga imekuja hapa, niko ndani because the askaris were everywhere, nikipigania hiyo kiti. But I'm patient enough, hata kama sijapata kazi, I'm patient. Sikukuwa napigania hii serikali mimi nifaidike ama nikuwe na pesa ya wizi kama hiyo. Nilikuwa napigania hii serikali ili wananchi wafaidike. Sasa rais ameenda Ulaya, amepoa pesa, amepoa pesa, amepoa pesa, which is very good. The president is working, lakini sisi tuko chini yake, tuache kumtatiza na kufanya engagement ya matusi na ukabila. And I want to tell people of Rift Valley, tusiingizwe kwa hiyo pesa ya wizi ifanye tuanze kukosana kama wananchi wa Kenya, ianze kutuletea incitement ya ukabila. I'm not ready for that, but I'm saying in Rift Valley there is no incitement. It is the first time in record tulipigana sisi wenyewe, tulichaguana sisi wenyewe bila damu kumwagika kati ya Mkikuyu na Mkalenjin. No bloodshed. Central, no bloodshed. And other areas of Kenya, no bloodshed. I'm telling, I have not said things. Hii ni testing, testing. Niko na maneno, niko na maneno. Na kama wanataka tuongee kwa media ama kwa social media, we can do it. Because I'm calling the president to stop this. Because the president is the kingpin of the country. Akiita watu wa Central waambie sitaki viti, sitaki vita, mheshimu Gachagua. It will stop. Akiitana hapa Rift Valley, leaders wale wamechaguliwa na wale wengine opinion leaders, awaambie nyinyi Murkomen na nyinyi nani, mwache kusumbuana na mwache kupiga watu. I'm the president and I'm the one who is controlling the peace. He has the bearing of the peace. So kama hii watu wamefika hapo, I'm urging the president, please, on the matter of urgent, call people of Central ili usiwekelewe ni wewe. Kwa sababu sasa wakati Waiguru ana tweet mkiwa kwa ndege moja ya kupiga deputy, watu wakicalculate wanasemaje? That's what I ask. And again, we don't want corrupt people. Wengine wanasema wanataka hiyo viti. They are corrupt, we know. Hata wakati walikuwa kwa medicine, national service, all these things we know. Wakiwa magovernors, if we front people wale wako tainted, na ndio wanaanza kuharibu siasa kwa nini? Tutachambua hoteli yao na vitu yao, waseme hiyo vitu yote walitoa wapi. We want peace in this country. We want to stay well. Na tuache kujiona huyu uko position hii na huyu ingine. Lakini I know the illiteracy ile wako naye. Yeah? That's where the problem is. Yeah? How do you think that's a mtu kama Sudi hata kutembea anatembea kama ako mgonjwa huko chini namna hii kwa style ya pesa kujaa. Sasa anatembea na style nyingine namna hii namna hii, ni kama huko chini imefura. What is this? We are ready. Tujibuane. I want you to respond on me. I'm ready to respond. I have nothing to lose. 2 years. Sina kazi na sina pahali niko, lakini I know how to survive. Sina mwaka hii sasa umeanza siasa. I'm used. Mimi nimetoka mtu ya kuwa ndania, nimepeleka matatu, nimepeleka tinga. I would survive for anywhere I will be. Lakini I want to be frontline to make peace. Hakikisho yangu na rais ama mpango yangu ilikuwa amalize mwaka yake 10. Lakini we have started very early. Vita ambaye haina sababu. Eh? And this thing, dialogue itawezekana watu wakikaa chini. Uchumi ni mbaya. Hiyo sasa tumeingiza wizi ya pesa, billionaires within 1.5 year. Tumeanza sasa kuingiza watu vita kwa vita wenyewe. Hizi mandege hata leo sijui ziko wapi leo. We are disturbed Friday and Saturdays na Sunday mandege. Watoto hawezi kulala.
Hata niona mwingine Nairobi, unatoka Nairobi unaenda Thika na ndege, surely it's about 600,000 kutoka Nairobi kwenda Thika, na mkifika huko mnapiga watu risasi, mnaua, mnapanda ndege mnaenda. Kenyans know who is Ngunjiri or who is so and so. Na kwa sababu watu wote walitoka pahali wamechaguliwa, jirani wanajua umebadilika kwa njia gani. Tukirudi twende ati mikutano tunasema we don't want corruption, we don't want this. Watu wanacheka, wanasema huyu tulimjua kutoka akiwa pahali fulani mpaka pahali fulani yuko. We want peace. Deputy President is in Eldoret today and tomorrow. Na mnasikia kuna wakora, na I'm telling this Kindiki asikie. Kuna wakora wamepanga huko, na nitakwambia nani wamewapanga. Wanajaribu kuanza inciting people. If the president is not there, the deputy president is in charge, na anaenda kwa kuapishwa kwa mkubwa ya Catholic wa region hiyo akiwakilisha president. But we shall play the card you want, the ball we want to use. Tuko tayari kucheza hiyo mchezo, hakuna shida ingine. We are very much ready. Kwa hivyo watu waache hiyo menye menye, eh? Watu wengine kama Kuria, mi naomba nyinyi wote muombee Kuria. Kuria is confused. Nilimwona kwa Citizen, I felt mercy. He cannot express himself. Anasema hii mara, anasema hii mara, anasema hii mara, and I like Kuria. He came here when you have problem. Lakini Kuria, tuliza ball. Uongozi wa Central hautafutagwi namna hiyo, and you are my brother and you are young. Let's respect the people who are in the seat, kwa sababu na nyinyi wale watakuja kupata hiyo viti, you will be respected. Kwa hivyo mambo ya kusameheana, nimerudia na nimesema, Baba yetu ulio mbinguni, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehea wale tunakaa nao. That is the issue. Lakini pesa ikiingia inafanya watu wanakuwa walevi, they don't understand. Sasa naona wameincite vijana huko, wanaanza kwa matweet kusema mambo fulani nini na nini. Kenyans, we are ready. Kenyans, muko na macho, you decide, you know the people you elected, you know why you want the other people you want to elect maybe 2027, you know why. The ball is on your side, you voter.
Ya mwisho, labda tuliona hii kijana wako ule mwenye ulitangaza Wamalwa na hii mambo ya finance bill na inakuja kuongeza ushuru ya Wakenya. Labda wewe kama kiongozi, kulingana na vile gharama ya maisha inaendelea, comment yako kuhusu hiyo finance bill?
Unasema Kimani huyu wa Moro, huyu aliruka fence akiwa mlevi. Is this the guy you talk about? Huyo. Sasa huyo, unajua hii serikali iko na shida moja, na hakuna pahali mtalaumu president. Why? Unajua bill ya kuongeza kodi huanza treasury. Treasury. Who is the minister of treasury? Simujui? Si Mkikuyu? Eh? Si ni yeye anatengeneza, inaenda kwa cabinet, inapitishwa kwa cabinet. I'm giving you procedure. Inaenda kwa cabinet, inapitishwa, inaletewa majority. Majority ni nani? Kimani. Sio ni Wakikuyu wote? Eh? Haya, anapendekeza kwa bunge. Speaker ananengea kamati husika. Kamati husika ni hiyo kijana wenyu ya Molo. Anafanya ukarabati, anafanya ukarabati, anafanya ukarabati. Ikishapita bunge, there they will use money. Because I know people are ready. Mambo ya kuongeza mkate. Hiyo ndio sasa wameshika mwananchi ule wa chini kabisa kuongeza mkate. We feed our children with the bread na maziwa na mimi na chai, black tea, kwa sababu there is no milk. That's what we feed. So ikifika huko, ikimalizwa na bunge, inapelekwa nani? Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni nani? Si Mkikuyu? Si Mkikuyu? Sasa Wakikuyu hawa wale wako na wanashiba, wale wako na interest ya tumbo zao, rais anakujia wapi? Si hii ni Wakikuyu? Hii ni nguruwe inajikaranga na mafuta yake. Lakini wale wanataka kuchaguliwa, si watakutana na mwananchi, waambiane bila wataambiana. Kimani huyo kijana huyo anasema ati kama hata mkate inaletaga ugonjwa wa sukari. That's what I heard him say.
Watu waache kula mikate. Nikasikia kuhusu mambo ya gari, akasema watu waweke magari nyumbani. People don't have cars for ya kurelax. Magari ni ya kufanya kazi. Sasa hata rais kama hataki na Wakikuyu ndio wamesukuma hiyo bill mpaka pahali wamefikisha, eh? So
Pengine tu mheshimiwa, swali moja. Na kwanza unafikiria pengine Deputy President anakuwa targeted wrongly, na pia just like I used to say during then, umbwa ikibweka ina mwenyewe. Unafikiria hawa umbwa wenye wanabweka hawana mwenyewe?
Well, siwezi kujua kwa sababu I'm trying to get the chain which can drive me to the owners, lakini sijapata. Lakini very soon tutasema maneno fulani, kwa sababu nasemaga hata ukiona mzee Kope kwa meza amewekelewa. Mzee Kope hajapanda kwa meza hata siku moja. Hii watu walikuwa wanalukaluka na mandege, walikuwa wako wapi mbeleni? I'm asking you, my friend, where were they? Sisi watu wa media hapa na we have been together all this throughout, and even now you are able to go here and here because of the peace which we have. So those things tunataka kwenda pole pole, lakini as they grow, we are going to start growing because we are urging the president, kalisha watu chini na sisi wote, because he is the kingpin of this country, because the way we are going is not good. Tunaenda kupanda sasa kwa milima, yani kwa milima, kwa ugumu ya ile mambo tunaenda kufanya nini. So we want peace. Mtu akitaka kuja kama hoteli kama hii, anakuja anakula mzuri, anafurahia Nakuru, anawacha kitu kidogo, mwenye hoteli analipa kodi, eh? And that's how we na county commissioner ati naye ametoka kwa Matiang'i na Matiang'i naye ametoka kwa rais mwenyewe, ati Ngunjiri must go. Yes, wacha niende kwa haki, kwa kuweka kura, wananchi achague. Na tuna clip, we are not doing propaganda, already it is circulating. Clip ya DC akifanya hiyo kampeni wakiwa na machifu, picha yake akifanya kampeni yeye mwenyewe, na ni Sunday. Ni mambo ya ajabu, na nimesikia ni karibu everywhere. That is what the county commissioners, the DCs, they are doing. So we are asking international observers, tafadhalini, if these people do that is through instruction of Uhuru Muigai Kenyatta, na asifishe kichwa yake kwa mchanga, he is the one through his bitterness na ile mambo anaongea mpaka wanawachomea na kuwafukuza nyumbani, wengine mpaka mmehama. Was that the motive for person who liked you and who helped you and who elected you just because of small money? Sasa niwaulize, most of many areas wale wako democracy kubwa, especially Central, mtarudi kuomba kura kwa njia gani? What did you do good for the people? To impeach your own? To eat money of the corruption? What will you tell people mkiomba kura? Are you not seeing you are packing and going? We would like you to think twice. Go back to the people. Work with the people. Stay with the people. Hata kama hata kuwachagua tena, lakini kuwe na amani. Muwe na amani. And I don't know where are these people who can help the president. Lakini ni Itumbi. Itumbi ndio ya kusaidia president. Itumbi ni Itumbi ile haija kuangua mtoto ndani. Na kuna ile mayai kuku na laliaga inakangua zingine na ingine inawacha mtoto yuko ndani anaozea ndani. Do experience ya Itumbi properly, you'll be able to know. Itumbi, you are a person. Last year the government uliponea chukuchuku. You know what happened. Tulikuwa tunakusupport, na support serikali, na support president yule tuko naye. Uliponea chukuchuku. You have been hijacked. Tukapiga kelele kila pahali. Sasa na wewe kutoka kwa kuwa poison ya kwanza the same system. You urge the police, take care of Kenyans. Wakianza kufurushwa, wakianza kupigwa, take care even our MPs na senators wawe na amani, wasikuwe harassed kwa ground, kwa Sababu watakutana na wananchi 2027. Hiyo ndio kikatiba, lakini tuwape amani, wafanye kazi yao yote hiyo wanataka kufanya, mpaka wafikishe pahali utafikisha. I would urge Kenyans pray for Gachagua. It is really genuine that he was very sick and he is also sick. Tunamuombea tusifike pahali tukue kama madrasa, tunakanyaga maiti tukienda kuua wale wengine. Somebody is sick and the doctor has given, Dr. Ikonyo has given the statement. I don't know speed ni ya nini, ama ni ya balance ya pesa ya mwamikuwa ameambiwa by today, kama tutakuwa umemaliza, the balance you are supposed to be given will not be given. It's just the other day Wetangula, mimi nakuona nilikuwa nakutana hapo Cooperative Bank, unakumbuka kama umepigika kabisa mpaka ulikuwa unakunywa mpaka kamasi ilikuwa inamwagika namna hii. And I talked to you and I told you, what are you doing? Ukaniambia ni Raila Odinga amenifukuza kwa Senate kuwa sijui nini. Nikamwambia usijali, Mungu atakulipa. God has paid you. Sasa wewe ndio unaongoza kichinjio ya kuchinjia watu. Eh? Tuliona senator, tuliona speaker Amos Kingi akiambia senators, shut your mouth. Is that language ya bunge? Senator, I'm telling you, shut your mouth. We are watching you. Is that the language of parliament? I've been there for 10 years. Is that the language? They shut your mouth. We saw the speed you are going with. King, don't forget from where you came from, bali Mungu amekuweka. Tunakuombea mema na hiyo power. Lakini nimeshangaa jana, mimi naangalia naota watu saba wanaenda kuzungumzia mambo ya kijana yetu mmoja. Seven people. Seven people. Hata hawawezi kusikizana, wanaenda kulia kwa rais. Hata rais saidia sisi, huyu kijana amesukuma sisi sana. What a shame. Si ni aibu kubwa sana. Kijana mmoja, watu saba wanaenda kuungana waweze kufikiria mambo ya kijana yetu. Mtakubali hiyo? Sasa hata hao watu saba kusikizana ni ngumu. Wengine wasalimii wengine, wengine wako kando. Kalonzo kwenda State House juzi, anakuja anaambia wengine tumeanzisha chama inaitwa sijui New Kenya, kujeni sisi. Raila ukitaka utuunge sisi, ukuje pamoja na sisi. Huyo ako kando. Raila naye anakuja hapa anasema mambo ingine. Lakini mnajua ile kwa Biblia ile watu saba waligawanywa na nini? Eh? Watu ngapi? Deputy President, hata mimi nashindwa. Watu hao wajue una mafuta ya Mungu. Wewe uko na mafuta ya Mungu. Na wewe unazungumzaga mambo ambaye Mungu amekuweka ndani yake, kwa sababu wewe ni mcha Mungu. You just said it. Na hata mimi sikujua ukweli ya hiyo maneno ama itakuwa namna hiyo. Ukasema hii mambo ya watu ya bodaboda, wale mama mboga na nani na hii uchumi kutoka chini itakuwa topic ya kuzungumziwa katika Kenya. Sasa waongei mambo ingine, wanaongea Ruto, wanaongea mambo ya nini, bottom up, hakuna kitu kingine wanaongea.